Tunaendelea kukarabati, maana yake tunatarajia watu watakao kuja humu ndani kupata huduma watakuja kupata huduma maeneo ambayo ni mazuri, huduma ambayo ni mzuri.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Ajira Zetu TV, jina langu ni Judith Jimmy na leo tumetembelea maeneo ya soko la Mabibo. Tutaenda kusikia jinsi gani maendeleo ya soko la Mabibo baada ya kuchukuliwa na manispaa, soko linaendeleaje? Tutaenda kusikia maoni kwa wafanyabiashara wa soko hili, wanaongeleaje ujio wa manispaa na uendeshaji wao, na wao wanapata faida gani na changamoto katika wakati huu. Habari yako?
Nzuri, habari za leo?
Salama, habari za biashara?
Namshukuru Mungu zinaendelea vizuri.
Sawa, unaweza kuniambia kwa ufupi jinsi maendeleo ya soko baada ya manispaa na kabla ya manispaa ilikuwaje?
Kwa kweli kidogo sasa hivi alhamdulillah kuhusu mazingira, lakini kuhusu mazingira namshukuru Mungu, kama hivi tumekaa kwenye kivuli hapa na hali ya hewa imekuwa nzuri, matope kidogo yamepungua, namshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa kuna tofauti gani kabla ya manispaa kumiliki na zamani ilivyokuwa inaendeshwa na wananchi wenyewe?
Manispaa ni serikali imefanya nguvu yake ya pesa, imetusaidia sisi. Kwa mkono wetu tusingeweza na tungeenda, lakini tungechukua muda mrefu. Ndio maana tumeishi zaidi ya miaka 20 hapa, tulikuwa tunateseka matope, mazingira yalikuwa ovyo, lakini kwa hali walioleta wewe tunasema asante. Kwa hiyo tunakaa vizuri, tunaendelea vizuri, tunafanya shughuli vizuri.
Ni muda gani toka manispaa imeanza kumiliki hili soko?
Na of course sina uhakika sana, nahisi kama ni mwezi mmoja kama na nusu au miezi miwili.
Na maendeleo mnayaonaje?
Ni mazuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu, ni mazuri.
Unaweza kuniambia hali ya biashara ipoje?
Biashara ya kwetu sisi inategemea na upepo wa magari. Gari zikiwa nyingi biashara inakuwa ngumu, gari zikiwa chache biashara inakuwa nzuri, kwa sababu hii ni mazao ya mkulima. Akija kwa fujo yanamkata, akija kwa kistaarabu inakuwa vizuri. Kwa kweli tunaendelea vizuri.
Na unaweza kuniambia gharama za uendeshaji wa biashara yako, yani kiusafirishaji kwenu inakuwaje?
Gharama ni kubwa kutokana na gharama ya mafuta. Unajua biashara zetu tunategemea na usafiri wa mafuta. Mafuta yanapanda bei na wao wanapandisha nauli. Kwa hiyo nauli inapokuwa kubwa inatugharimu sisi, inabidi sasa ndizi na sisi tuuze kubwa ili angalau chochote kipatikane. Lakini gharama ikiwa ndogo ya usafiri na nauli tunaweza kuuza vizuri, kwa sababu zamani tulikuwa tunauza shilingi 8,000, 10,000, 9,000, lakini mkulima anapata hela. Lakini sasa hivi ukiuza 8,000, 9,000 mkulima hapati hela. Nauli peke yake 8,000.
Na changamoto gani za usafiri hasa kabisa hiki kipindi cha mvua? Usafiri nini, mnafanyaje kusafirisha bidhaa, kuzisafirisha kutoka Godi kuleta hapa sokoni?
Kwa usafiri kuhusu mvua ni ngumu kwa sababu barabara ndogo za shamba zinakuwa ngumu, zina matope, zimebonyea, kwa hiyo utakuta ni ngumu sana. Lakini ikifika hapa mjini hapo ni pagumu kwa sababu mazingira kwa mabovu. Kwa sasa hivi nasema vizuri kwa sababu mazingira yapo, tunahifadhi kama hivi, tumeshazihifadhi hapa, haina shida. Inaweza kukaa hata wiki hapa, hata wiki moja, siku 7, siku 4, siku 3. Lakini zamani kwa haziwezi kukaa kwa sababu mazingira yalikuwa mabaya. Tulikuwa juani, tulikuwa matopeni, kwa hiyo ikawa sio vizuri. Hii ndizi ni maji matunda ambayo ina maji maji, ikipata joto kidogo inaharibika, ikipata mvua inaharibika, yaani kila kitu kwa ovyo. Lakini sasa hivi tunahifadhi kama store hapa, tunaanza pole pole kama tulivyonikuta hivi, nimekaa ndizi zangu ndio hizi hapa, taratibu nauza.
Na swali lingine naweza kukuuliza, uendeshaji wa sasa hivi kipato na uendeshaji hapa, mnatumia gharama kulipa au inakuwaje?
Tunashukuru serikali kwa kweli haijatuongezea kitu. Gharama zetu ndo zile zile zilikuwa mwanzo, ndo hizo hizo. Sijui labda siku zijazo, lakini hawajatuongezea kitu. Kama ushuru ni ule ule. Yaani vyote vile ni vile vile tulikuwa navyo msimu mwanzo. Kama soko letu lilivyokuwepo mwanzo ndio hivyo ilivyo. Sijui labda siku zijazo hatuelewi.
Asante sana ndugu mtazamaji, twende tukasikie maoni kutoka kwa wafanyabiashara wengine wanaongeleaje hili swala la soko kumilikiwa na manispaa, kwao kuna faida au kumeleta maboresho gani kwao kama wafanyabiashara. Habari yako?
Salama kabisa, habari za leo dada?
Salama. Unaweza kutambulisha unaitwa nani na wewe mfanyabiashara wa nini?
Mimi naitwa Filipo Ambokile, ni mfanyabiashara wa ndizi mbichi kutoka Mbeya hapa Mabibo.
Sawa, unaweza kunielezea soko kwa ujumla sasa hivi kabla ya umiliki wa serikali kuchukua na yani ilivyokuwa mwanzo ilikuwaje?
Soko wakati mwanzoni hapa kabla serikali haijachukua lilikuwa soko lina changamoto nyingi sana. Kwanza tulikuwa tunaishi kwenye mahema, alafu tulikuwa tunaishi kwenye harakati mbaya sana kipindi cha mvua. Tulikuwa kuna tope sana, ina maana hata kipindi kama hiki msingeweza kuingia hapa ndani hapa. Lakini tunamshukuru Mungu ilivyokuja serikali, jambo la kwanza tumepata vitu vingi sana. Kwanza hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba jambo la kwanza ametujengea jengo hili hapa serikali. Jambo la pili wametuwekea mpaka mfereji ili maji yatiririke vizuri kusiwe na matope upande wa sokoni hapa. Kwa hiyo jambo ni la kumshukuru sana Mungu jinsi ilivyoingia manispaa na jinsi tunavyoishi sasa hivi.
Kwa hiyo mara ya kwanza soko mvua zikinyesha au hata mvua ambazo zilikuwa hazinyeshi, soko lilikuwaje? Ilikuwa kunapitika? Yaani ugumu mlikuwa mnapata ugumu gani katika uendeshaji wenu biashara?
Kipindi cha tope tulikuwa tunapata sana ugumu sana katika kipindi cha biashara, kwa sababu jambo la kwanza wateja walikuwa waingii humu ndani, kwa sababu tope lilikuwa ni lingi sana. Na maana watu walikuwa wanaona uvivu watakuja, mpaka ndizi tulikuwa tunaziweka kwenye matope. Lakini toka ije manispaa tunamshukuru Mungu, ndo kama hivi ndizi mnavyoziona tunavyoziweka hivi. Pako vizuri tu sana kwa kumshukuru Mungu na serikali pia kwa kutukomboa pia.
Kwa serikali toka imeingia ina muda gani na vitu gani ambavyo vimefanya?
Mpaka sasa hivi serikali toka ingia hata miezi miwili haijaja, ila ina mambo makubwa sana ambayo inayafanya, na bado tunasubiria mambo makubwa ambayo inaweza ikatutendea. Kwa sababu kama tulikuwa tunaishi kwenye mahema, lakini mpaka sasa hivi tunaishi kwenye jengo kama hili na mifereji kama hiyo unavyoiona kwamba mpaka sasa hivi tope hamna. Lakini kipindi kile toka mvua ilivyonyesha ingaa ina wiki na, lakini mpaka sasa hivi tope lingekuwepo. Lakini toka ije serikali ndo kama hivi mnavyoona tunaishi kwa raha.
Kwa sasa hivi ni changamoto gani haswa ambayo mnakutana nayo?
Kwa sasa hivi changamoto kwa sasa hivi asilimia kubwa hakuna. Tuko vizuri kabisa, changamoto hakuna, kwa sababu angalia ndizi zetu haziharibiki. Kwa hiyo ina maana changamoto hamna asilimia kubwa yani.
Na kwa upande wa usafirishaji mnafanyaje hasa katika kipindi hiki cha mvua?
Kutoka mikoani. Kwa kipindi cha usafirishaji, kwa sababu kwa sasa hivi mvua kule kijijini inanyesha, ndio maana mizigo sasa hivi inakuja michache tofauti na mara kwanza ilivyokuwa inakuja mingi. Kwa hiyo ina maana sasa kwa sasa hivi ina maana upakilishaji unaweza kupakia gari ikakwama, gari inakuwa halifiki huku, inakuja kufika baada ya siku mbili siku tatu, mali siku zingine zinaharibika kwa kupitia shamba kule. Lakini kwa hapa naona ndio kama hivi mnavyoziona sasa hivi mali sio nyingi sana.
Sasa kama changamoto kama hiyo imetokea, umeagiza mzigo umekwama, huwa unachukua unaitatuaje changamoto kama hiyo?
Kuitatua changamoto ina maana ikishafika mizigo ikiharibika, kutatua changamoto ni kazi sana. Tunamshukuru Mungu tunauza kilichopo, basi tunakabidhiana, tunapata hasara, ndio hivyo. Sababu mali ikishaharibika hakuna kumshtaki. Ni kwamba mali inakuwa imeharibika kwa bahati mbaya tu, basi ndio tunafanya hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi miundombinu ya soko unaweza ukaniambia ipoje na vitu gani ambavyo serikali imefanya? Unaweza ukaniorodheshea vitu ambavyo serikali imefanya toka imeingia?
Serikali kama nilivyosema, jambo la kwanza kabisa vitu ambavyo imefanya serikali, kwanza imetujengea banda kama unavyoliona. Jambo la pili, inatengeneza mifereji yote hii kwa ajili ya kutiririka maji. Umeona? Jambo la tatu, naona bado vitu vingi sana wanaendelea kututengenezea. Ila jambo kubwa, japo wana miezi miwili, lakini wametutengenezea banda kubwa kama hii na mifereji unavyoiona hivi. Ndio serikali imetenda hivyo na bado inaendelea kufanya mambo mengine ambayo tutakuja kuyazungumzia hapo mbele yakishakuwa yametendeka tayari.
Kwa hiyo sasa hivi kuna mabadiliko makubwa kutoka kumiliki kwa wananchi wenyewe na serikali. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana.
Mimi ninavyoona kuna mabadiliko makubwa sana. Unajua tulivyokuwa tunamiliki sisi wenyewe wafanya biashara, kulikuwa na ujanja ujanja mwingi sana. Kwa sababu hela kwanza zilikuwa ziwekeki, watu wanakula pesa tu wakikusanya. Lakini ilivyokuja serikali kama hivi na miezi miwili, unaona mafanikio. Kwa huwezi kuzungumzia kwamba tulivyokuwepo sisi na ilivyokuwepo serikali ni sawa, hapana. Ilivyokuja serikali ndio mkombozi wetu serikali. Ndio maana unatuona mpaka sasa hivi tupo huru na tunafanya biashara, tuko kwenye kivuli. Lakini mara kwanza tulikuwa tunaishi kwenye mahema kama hayo unayoyaona. Vibanda vifupi viko namna hii. Ndizi zinaungua hizi, lakini sasa hivi ukija ukiangalia tamali zetu, angalia ndizi ziko safi kabisa mpaka sasa hivi. Kwa mimi ninachoshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na serikali kwa kulichukua hili soko, naona sawa kabisa.
Habari yako anko?
Salama kabisa.
Unaweza kujitambulisha, unaitwa nani, wewe ni mfanyabiashara wa nini?
Mimi naitwa Lucius Mlelwa, ni mfanyabiashara wa nyanya wa jumla na rejareja.
Unataka kuniambia maendeleo ya soko kabla halijamilikiwa na serikali ilikuwaje na sasa hivi ikoje?
Kwa kweli kabla manispaa hawajaingia katika soko hili kulikuwa kuna hali mbaya sana, mitaro haijatengenezwa, maji, mvua ikinyesha ni kwamba nyanya zinanyeshewa, ndizi, sehemu yote inakuwa ni ovyo ovyo, tope tupu.
Na kwa kipindi hicho hali ya biashara ilikuwaje na usafirishaji wenu ulikuwaje? Yaani hali halisi ya ufanyaji wenu wa biashara hapa ilikuwa vipi? Unaweza ukaniambia?
Kwa upande wa hapa sokoni, mvua zikinyesha usafiri ulikuwa mgumu sana, magari yanaishia nje, wakazi wanalazimika kutoa mizigo nje ya soko kuingiza ndani, maana uingizaji wa magari ndani ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu ni utelezi mkubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ni mbaya sana mvua inavyonyesha, ni hali mbaya.
Na hali hiyo ilikuwa kwa muda gani? Yaani toka umeanza kufanya biashara hiyo hali umeikuta?
2009 nimeingia hapa sokoni, nimeikuta hali hiyo ikiwa hivyo mpaka walivyoingia manispaa 2010 na 2023.
Ndio kidogo hali imekuwa ni nzuri kidogo, maana mitaro imesakafiwa vizuri. Japokuwa wanaenda mdogo mdogo kutokana na mvua inanyesha, lakini hali inaendelea vizuri tofauti na mwanzo.
Unaweza kuniambia hali halisi sasa hivi ipoje na biashara zenu zinaendaje baada ya maendeleo?
Ukarabati wao unakwenda kidogo kidogo, lakini hali ya biashara nayo ni nzuri, kwa sababu hata mvua ikinyesha maji yanapita kwenye mitaro vizuri, inaenda vizuri sana, tofauti na mwanzo. Mwanzo maji yalikuwa yanaingia mpaka ndani ya biashara, lakini sasa hivi yanapita kwenye mitaro safi. Naam.
Na vitu gani labda unaomba serikali iendelee kuboresha kwamba kwa kitu hiki kikiboreshwa itakuwa vizuri zaidi?
Uboreshaji wa hapa sasa hivi, kutoka sasa hivi hapa bado, kwanza uboreshaji bado hawajamaliza, wanaenda kidogo kidogo. Kuna uboreshaji mwingine mabanda bado hawajaboreshwa, japokuwa uboreshaji unaenda kidogo kidogo, lakini wanajitahidi, ila uboreshaji wa mabanda bado.
Kwa mabanda, kitu kingine kitu gani labda bado kinakuwa kero katika ufanyaji wenu wa biashara?
Ni eneo kwa ujumla la ufanyaji wa biashara bado halijaisha, kwa sababu watu mwagie labda kidogo kifusi kiende sambamba. Unapoweka biashara kusiloe, wafunike eneo zima lifunikwe. Tukiwa ndani ya biashara zetu tusilete hofu. Yaani tukiona wingu limetanda tunakuwa tunaanza kuwa na hofu. Hapo ndio inakuwa ngumu sana.
Na biashara yako yenyewe huwa unatoa mikoani, si ndio?
Naam.
Usafirishaji upoje?
Kutoka mikoani. Sasa kutoka mikoani anakuja na magari. Nauli zao tunakuja kulipia hapa tukishauza mzigo. Sasa kukiwa kuna mvua inanyesha, tope likiwa jingi, wanunuzi kuingia ndani inakuwa ni shida sana. Ni shida sana, tunagharamikia. Mnunuzi yuko nje anagharamikia, achukue nyanya hapa apeleke nje kwa gharama yangu mimi ili niweze kumuuzia, kwa sababu ndani siwezi kuingia, la sivyo akodi buti pale aingie ndani. Kwa hiyo nje pale kuna buti zinaingia, buti moja shilingi 1000. Naam.
Kwa hiyo changamoto kama hiyo mnakuwa mnaitatua vipi hali kama hiyo ndio imetokea?
Ikishatokea hali kama hiyo itabidi tukubaliane na biashara kwa jinsi hali iliyopo, kwa sababu mvua tayari kishaingia, mvua tuwezi kuipinga, ni ya Mwenyezi Mungu. Akishashuka mvua lazima tukubaliane na hali iliyopo. Kwa hiyo tunaingia gharama. Gharama ni kubwa sana, tunaingia gharama kubwa sana.
Na hali ya biashara sasa hivi unaweza kuongelea ipoje sasa kipindi hiki cha mvua?
Sasa hivi kipindi hiki cha mvua kwa sasa hivi toka umeingia manispaa 2023, kwa kweli kidogo si mbaya, hata njia za kupenya kuingia kutoka nje zinapatikana, kwa sababu manispaa tayari washatengeneza mazingira mazuri kidogo, miundombinu si mibaya, ni mizuri. Naam.
Mtazamaji, kama ulivyoona, tumetoka kufanya mahojiano na mfanyabiashara wa nyanya na ametuelezea hali halisi ilivyo kipindi cha mwanzo hadi sasa. Nipo na kaimu manager wa soko la Mabibo, tuende tukasikie anaelezeaje wao toka wamemiliki soko, mambo waliofanya na maendeleo yote jinsi yanavyoendelea hadi sasa. Habari yako?
Salama.
Unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Ali Mohamed Hassan. Mimi ni kaimu meneja soko la Mabibo.
Unaweza ukaniambia maendeleo ya soko sasa ipoje toka mlivyolikuta? Soko lilikuwa lina hali gani na sasa mnaendelea na ukarabati, hali halisi ikoje?
Ya, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mambo mawili. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kutuletea pesa nyingi ambazo tunafanya miradi mbalimbali katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, ambayo hii miradi maana yake tunalenga kwenda kuwahudumia wananchi. Lakini jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sisi watu wa Ubungo kwa kutuletea viongozi makini. Ukiangalia katika ngazi ya mkoa kuna Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila, lakini kuna Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia kuna mkurugenzi wetu ambaye na yeye amekuja, lakini pia tuna meya. Hawa viongozi nimewataja kwa sababu ni watu ambao wanatuongoza sisi halmashauri ili tuzidi kutoa huduma bora na huduma mzuri kwa wananchi. Kwa hapa tulipo tuko kwenye soko la Mabibo, na katika hili soko la Mabibo sisi tumelichukua kutoka kwa wananchi. Kabla halmashauri ya manispaa ya Ubungo hatujalichukua hili soko la Mabibo, tulikuta kuna changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara na wananchi ambao walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kupata huduma zilikuwa zinawakabili. Changamoto ya kwanza, kulikuwa na changamoto juu ya mitaro ya upitishaji wa maji. Mitaro tulikuta katika hali ambayo sio rafiki, hali ilikuwa ni mbaya kwa sababu mvua zilipokuwa zinanyesha mitaro maji yalikuwa hayapiti, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea ni kwamba maji yalikuwa yanatuama. Kwa hiyo karibia soko lote sasa kulikuwa na maji yanatuama, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea ugumu kwenye ufanyaji wa biashara kwa wafanyabiashara, lakini pia wananchi ambao walikuwa wanakuja humu ndani kupata huduma mbalimbali. Lakini jambo la pili ni suala la barabara ambazo zinaingia na kutoka kwenye soko la Mabibo. Kwenye upande wa barabara, barabara zilikuwa ni finyu, barabara zilikuwa nyembamba kiasi kwamba kilipelekea kwamba magari ambayo yanaleta bidhaa mbalimbali, mfano viazi, ndizi au matunda, yalikuwa yanapata changamoto kwenye uingiaji na utokaji. Magari yalikuwa hayawezi kupishana. Kwa hiyo sisi halmashauri baada ya kuingia tumeanza ukarabati wa barabara ili kurahisisha usafirishaji kwa wafanyabiashara ambao wanaingiza bidhaa zao kwenye hili soko, ili wao wanaingiza bidhaa zao kwa urahisi, lakini pia ipelekee urahisishaji wao uingizaji wa biashara, maana yake watatoa huduma mzuri kwa wananchi. Lakini jambo lingine ni kuhusu maeneo ambao wafanyabiashara wanafanyia biashara. Tunazungumzia upande wa mashedi, ilikuwa ni changamoto. Mfano hapa tulipo, ndugu mwandishi wa habari, maana yake tuko katika shedi ambalo tumelitengeneza sisi halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Hili shedi ni shedi ambalo hapo awali alikuwepo, lakini baada ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo kuingia tumelikarabati hili shedi, na hapa tuko kwenye upande wa ndizi, kwa maana kwamba hawa wafanyabiashara kabla hili shedi walikuwa wanafanya biashara kwenye kama mahema, walikuwa wanaweka mahema, kitu ambacho kipindi cha mvua ilikuwa inapelekea ugumu kwenye ufanyaji wao wa biashara, lakini pia ile mali zao zilikuwa zinaharibika, kitu ambacho kilipelekea sasa wananchi walikuwa wanashindwa kupata bidhaa ambazo ziko bora. Kwa hiyo sasa kwa upande wa halmashauri tayari imeshatenga milioni 600 ambayo inaenda kukarabati kila sehemu, kila eneo kwenye soko la Mabibo. Lengo ni nini? Lengo la kwanza maana yake kuhakikisha wafanyabiashara wote wanatoa huduma iliyo bora zaidi, kwa maana kwamba mazao yanayoingia, bidhaa ambazo wanaziuza zinakuwa kwenye hali ya ubora. Lakini jambo la pili, kwenda kuwahudumia sasa wananchi, kwa maana kwamba wananchi wanapoingia kwenye soko la Mabibo wapate huduma inayolingana na soko la Mabibo lilivyo. Ndugu mwanahabari, ni kwamba soko la Mabibo ni soko la Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunategemea ukarabati ambao halmashauri baada ya kutenga hii milioni 600 tunaendelea kukarabati. Maana yake tunatarajia watu watakao kuja humu ndani kupata huduma watakuja kupata huduma maeneo ambayo ni mazuri, huduma ambayo ni mzuri, itavyotegemeana kwamba hata huku mbele watu wataingia humu ndani wamevaa suti. Mtu anakuja kuchukua bidhaa zake amevaa suti na ataondoka na suti yake. Maana yake ni nini? Maana yake swala la tope tena halitokuwepo kwa sababu mitaro itaboreshwa na barabara na maeneo yote yatakuwa yameboreshwa. Kwa hiyo ile changamoto ambayo watu wengi walikuwa wanalia kuhusiana na tope haitakuwepo kwa sababu hili soko ni la Afrika Mashariki, lazima tukarabati lifanane na Afrika Mashariki. Kwa hiyo mwanahabari, sisi tunashukuru kwa upande wa halmashauri ya manispaa Ubungo kwa viongozi ambao nimewataja, tukianzia na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukianzia na Mheshimiwa mkuu wa wilaya Hashim Komba, lakini mkurugenzi wetu Elias Ntehurungwa, lakini meya, hawa wote wanashirikiana kwa maana kwamba kuipushi sasa halmashauri kuweza kwenda kufanya maboresho kwenye hili soko ili liwe tofauti na masoko mengine ambayo yanaonekana au yapo Afrika Mashariki.
Sawa, asante sana. Tumeona baadhi ya maendeleo na matengenezo ambayo mmefanya kuhusu barabara, mashedi ya kukaa wafanyabiashara, mitaro, na jambo linalofuata sasa hivi itakuwa jambo gani?
Sasa hivi jambo ambalo linafuata ni utengenezaji wa mashedi. Hapa tulipo kuna shedi la upande ambalo la ndizi ambalo tumelikarabati. Sasa mashedi ya namna hii maana yake yatajengwa mashedi manne ya namna hii, ukubwa wa namna hii. Maana yake tutaenda, kuna sehemu inaitwa Bichi Kidimbwi, kule nako kuna wafanyabiashara ambao wanauza mboga mboga na wenyewe tutaboresha, lakini tutaenda kwenye upande wa matunda, lakini pia tutaenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo lengo manake tunataka sasa tufanye maboresho ambayo mtu akiingia hasijutie kuja kufanya biashara au asijutie kuja kupata huduma yoyote ambayo inahusiana inapatikana katika hili soko la Mabibo.
Na mwisho kabisa, changamoto gani ambayo unakutana nayo wewe kama manager katika kumanage wafanyabiashara katika soko hili?
Ya, kiukweli sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu nafikiri kunaeleweka kunakuwa na changamoto tofauti tofauti, kwa sababu hawa watu ambao tunawaongoza au ambao tuko nao hapa, maanake kila mtu anakuwa na tabia na mienendo yao tofauti tofauti. Changamoto ya kwanza ambayo tunaipata ni kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao sio wazuri au sio wema, tuseme kwamba bado wana changamoto ya kutoelewa mpango kazi wa halmashauri, kwa maana kwamba tunavyojenga mfano Tunavyoboresha mfano hii mitaro au tunavyoboresha mfano ili libweta ambalo tumeliweka hapa, maanake tunawaambia ili tuweze kumaintain usafi, maanake tunawekea vile vitu ambavyo wanatakiwa waweze kuweka usafi, takataka zao wanapokusanya waweke vizuri, kwa sababu tumeajiri hapa kampuni ya Suma ambayo inafanya usafi kwenye hili soko. Hasa changamoto ni kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wengi uelewa kidogo, baadhi inakuwa ni changamoto hasa kwenye upande wa ukusanyaji wa taka na kuweka sehemu sahihi. Nafikiri hilo bado tunaendelea kupambana nalo, lakini pia changamoto nyingine bado tunaendelea kuwaelimisha wafanyabiashara umuhimu wa kutoa kodi na kupata risiti. Bado kuna changamoto wengi kutoa kodi basi mpaka msumbuane, wengine wanazunguka huku. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwapa hiyo elimu kwamba kuna umuhimu sasa, maanake wanapotoa kodi au wanapotoa ushuru, maanake sasa ndo na sisi halmashauri tunafanya sasa maboresho ambayo ya hali ya juu.
Asante sana, shukrani kaimu meneja wa soko la Mabibo. Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, tumefikia mwisho kabisa wa kipindi chetu. Kama ulivyosikia na kuona maendeleo ya soko la Mabibo, tumeweza kusikia maneno kutoka kwa wafanyabiashara na kaimu meneja wa soko hili, jinsi gani soko lilivyokuwa linamilikiwa na wananchi wenyewe na sasa soko linamilikiwa na manispaa. Tumeona maendeleo na mambo yanaendelea na wanazidi kuendelea kufanya mabadiliko katika miundombinu ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao vizuri kabisa. Ulikuwa nami Judith Jimmy. Usiache kutembelea katika website yetu ya www.ajirazetu.tz. Huko utaweza kupata michongo ya kazi na mambo ya tender, na pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya Ajira Zetu TV ili uweze kupata matukio na mambo mbalimbali yanayoendelea katika chaneli yetu. Asante sana.